Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu na tukiwa katika mlango wa kuelezea mgawanyiko wa maneno, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya ni katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama, duniani na kesho akhera. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah azipeleke rehma na maghfira kwa walimu zetu na mashekhe zetu na maustadhi wetu na wazazi wetu. Allah wahifadhi na warhamu. Tukiwa tunaendelea na kitabu chetu cha sheria tukizungumzia usuli fiqhi, babu aqsami alkalam, mlango wa migawanyiko ya maneno. Maneno yamegawanyika. Shekhe anasema jamiu ma yutalaffadhu bihi min alkalami darbani muhmalun wa mustamal, kwamba jamiu ma yutalaffadhu bihi, yote ambayo hutamkwa kwayo, min alkalami, yanayotokana na maneno, darbani, yapo sampuli mbili. Maneno yote yanayotamkwa na kuzungumzwa kwayo, maneno hayo yanatokana na sehemu mbili kuu. Sehemu ya kwanza muhmalun, kuna maneno mengine yakizungumzwa hayana maana, yanapuuzwa kwa sababu ni upuuzi. Kwa kama ni upuuzi, yanatakiwa yaachwe. Wa idha marru billaghwi marru kirama, wa idha sami'u laghwa a'radu anhu. Kwa hiyo muhmalun, yapo maneno ni upuuzi, hayana maana, usishughulike nayo. Wa mustamal, na kuna maneno mengine yanatakiwa kufanyiwa kazi. Katika somo hili, katika upande wa sheria, japo mzee hapa atatuwekea mambo ya kanuni za kilugha lugha kidogo kuashiria kwa mbali mambo ya nahwu nahwu na nini, lakini msingi wa maelezo haya ni kutaka kutuambia si kila maneno uyafanyie kazi na si kila maneno ya kupuuza. Kuna maneno ya kufanyia kazi yanatakiwa yazingatiwe, na kuna maneno ukiyasikia achana nayo, yasikushughulishe, fanya kwako. Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Maneno utayasikia katika ulimwengu ni mengi sana, lakini sio kila maneno unayoyasikia ya kushughulishe. Yapo ambayo yanatakiwa ushughulike nayo na yapo ambayo achana nayo, hayana maana. Kwa hiyo katika mgawanyiko wa maneno kuna muhmalun na wa mustamal. Yapo ambayo ni ya kupuuza na yapo ambayo ni ya kufanyia kazi. Na kikanuni katika ulimwengu hasa tulionao sisi, maneno ya kipuuzi ni mengi sana kuliko maneno ya maana. Kwa hiyo yale maneno mengi ambayo ya kipuuzi ambayo yanaweza kuyasikia na nini, ukisema uyashughulikie na wewe utajikuta umeingia kuwa ni katika wapuuzi.
Sasa ni vizuri unaachana nayo yale maneno ambayo ni ya kipuuzi, hayana maana, ni ya kupuuza, ili na wewe usiingie katika upuuzi, kwa sababu ukiyafuatilia na utakuwa na wewe ni katika upuuzi vile vile. Lakini yapo maneno ambayo ni mustamalu ambayo unatakiwa yafanyie kazi. Sheikh anasema falmuhmalu, anatafsiri ya maneno ambayo ni ya upuuzi yanatakiwa yaachwe. Hata ukimsikia mtu anasema na kuelezea, achana naye, asikushughulishe. Falmuhmalu, maneno ambayo ni ya upuuzi, ya kupuuzwa, ambayo hayana maana, ma ni yale ambayo lam yudha, hayakuwekwa lilifadati, kwa ajili ya kufidisha, ya faida yoyote. Sasa kama kuna maneno yanasemwa na hayana faida yoyote, kwa nini unashughulika nayo? Achana nayo, shughulika na maneno ambayo yatakuwa na faida kwako katika dini yako, katika dunia yako, katika familia yako, katika biashara yako, katika mambo ambayo manufaa yanarudi kwako na kwenye jamii yako na katika dini yako. Yale ambayo ukitizama ni maneno ambayo ni ya hovyo, ndio tumesema walladhina la yashhaduna zura wa idha marru billaghwi maru kirama, maneno ya hovyo, achana nayo. Wa idha sami'u laghu a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaykum la nabtaghi aljahilin. Kwa hiyo katika sura kama hiyo, walmustamalu, na yapo ambao maneno yanatakiwa yaingizwe kazini. Ukiyasikia maneno hayo ni vizuri uyafanyie kazi. Na hayo ma ni yale ambayo udhia lilifada, yamewekwa kwa ajili ya faida, kufidisha. Kwa ukisikia maneno ya faida basi ni vizuri uyafanyie kazi. Wadhalika, na maneno hayo ambayo ni mustamalu dharbani, na yenyewe pia yamegawanyika katika sehemu mbili pia. Haya maneno ambayo ni mustamalu ma udhia, ambayo yamewekwa lilifada, kwa ajili ya kufidisha, kutoa faida kwako mwenyewe, kwenye jamii yako, katika dini yako, yapo katika sampuli mbili na yenyewe. Ahaduhuma, mojawapo katika hizo maana mbili, ma yapo ambayo la yufidu maana, hayafidishi maana, fi maudhia lahu, katika mweko wake uliowekewa maneno hayo. Wahia al-alqab, nayo ni majina ya laqab, kazaidi, kama vile Zaidi, wa Amru, wa ma ashbahahu, na nayo na yale yanayofanana na hayo. Wathani, na hili la pili sasa katika hiyo mgawanyiko wa mustamalu, maneno ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi, ma yufidu maana, yapo ambayo yanafidisha maana, fima udhia lahu, katika iliyowekewa maana hili katika neno hilo, walighairihi, na mengineyo. Wadhalika thalathatu ashya, na hilo linakuja katika sifa tatu: ismun walfi'lun wa harf. Watu wa nahwu wale ambao tunaendelea kusoma sharhu Qatru Nada, nadhani ni masomo ambayo tumeshayapita kabisa, kwa sababu tuko mbali kwenye kitabu hicho. Kuna ismu, kuna fi'lu na harf. Ala ma qassama ahlu nahwi, juu ya ambavyo walivyogawa watu wa nahau, kama tumevyosema katika kitabu chetu ambacho tunachoendelea nacho Sharhu Qatru Nada wa Balli Sada. Tumeelezeelezea mambo kama haya na yanafahamika, tuna haja tena kukaa sana. Fal ismi, basi jina, kullu kalimatin, jina ni kila neno, dallati, lajulisha, ala maana fi nafsiha, juu ya maana iliyo katika lile neno lenyewe. Mujarradi, likiwa neno hilo limejiepuka, yani limeepukana, yani limeepukana neno lile, ani zamani makhsus, kunako muda maalum, kwa sababu jina halina muda. Kusema kuna fi'lu madhi, jina lina fi'lu madhi, jina lina madhi, lina mudhario, na yani katika muda uliopita, muda wa sasa na muda ujayo, mustakbal, hakuna, halina migawanyiko ya muda, yani halina muda maalum. Naam, karrajuli, kama vile mfano ametolea shekhe, karrajuli walfarasi walhimari wa ghairi dhalik. Walfilu, na kitendo, kullu kalimati, ni kila kitendo, ni kila neno, dallat, limejulisha, ala maana fi nafsiha, yani juu ya maana iliyoko katika kitendo kile, na linakuwa mukutarani bizamani, limekutanishwa na muda tofauti na jina. Kakaulika, kama kauli yako useme dharaba yadhribu wa qama yaqumu wa ma ashbahahu. Kwa hiyo inakuja katika sura kama hiyo. Tumesema ni maswala kidogo ya upande wa nahwu na huko tumeeleza. Walharfu, na kuelezea herufi, ma ni ile ambayo la yadullu ala maana fi nafsihi, yenyewe haijulishi maana katika yenyewe kama yenyewe katika nafsi yake. Ehe, yani yenyewe kama yenyewe haijulishi maana katika hiyo herufi, yani maana ikamiliki. Wayadullu ala maana, na hujulisha juu ya maana. Wayadullu ala maana fi ghairihi, hujulisha juu ya maana kupitia kitu kinginecho. Hivi hivi haiwezi kujulisha maana yoyote. Mfano mithlu, Sheikh anasema min, kutoka wapi, lazima iwepo neno lingine, min albait. Wa ila, ila paka wapi, ila suq. Wa an, wa ala, wa ashbahu dhalika, na wanafanana na hayo. Wa aqallu kalami, na uchache wa maneno, mufid, yenye kufidisha, mabunia min ismain, ni yale yanayojengewa kutoka labda na majina mawili. Kauli kama vile useme Zaidun qaim wa Amru akhuk, kitu kama hicho, au mabunia min ismi wa fi'li, au yale yaliyojengewa kutokana na jina na kitendo. Kaulika kama useme kharaja Zaidu, ametoka Zaid, wa yaqumu Amru, au mabunia min fi'laini, au yale yaliyojengewa kutokana na vitendo viwili, au min harfaini, au herufi mbili, au min harfi wa ism, au harfu wa fi'l. Fala yufidu illa an yuqaddara fihi shay'un, haiwezi kufidisha isipokuwa kukadiriwe ndani yake kitu, mimma dhakarnahu, katika yale ambayo tuliyoyataja. Kakaulika, kama kauli yake useme ya Zaidu, fa inna maanahu, hakika maana yake itakuwa ad'u Zaida, takdiri yake itakuwa ad'u Zaida, namwita Zaidi. Kwa hiyo kikubwa kilichokuwa kinazungumzwa hapa ni kwamba herufi kama herufi hazitoi maana isipokuwa ziunganishwe na baadhi ya vitu fulani vimevyoashiriwa. Hapo tutajua maana ya hizo harfu ambazo tunasema ni harfu jar. Mlango mwingine, babu alqauli fi alhaqiqati walmajaz, ni mlango unaoelezea uhalisia na usio na isiyo halisi. Maanake hakika ni kitu halisi, walmajaz ni kitu kisicho halisi. Walkalamu almufidu, na maneno yenye kufidisha, yenye faida. Sheikh anaendelea bado kutueleza Sema maneno yenye kufidisha, yanqasimu, yanagawika, ila haqiqati wa majazi, sehemu mbili, katika hakika na isiyo hakika, yani sikuazimwa. Waqad waradat, na hakika imekuja katika lugha biljamii, kwa ujumla. Wanazala bihi alquran, na Qurani imeshuka nayo, kwa sababu Qurani pia imekuja ndani yake kuna majazi. Wa minan nasi, na miongoni mwa watu, yani miongoni mwa baadhi ya watu, yani man ankara almajaza, wapo ambao wameopinga vikali majazi fi lugha, katika lugha. Waqala Ibn Daud, amesema Ibn Daud ambaye ni Muhammad Ibn Daud, anasema laisa fil Qur'ani majaza, katika Qur'ani hakuna majazi. Mnakumbuka katika mukaddima na maelezo tulisema kitabu hichi ndani yake kunataja khilafu na mitazamo mbalimbali katika baadhi ya mambo, ndio kama haya tunaendelea kuyaona. Muhammad ibn Daud anasema yeye laisa fil Qur'ani majaza, kwenye Qur'ani hakuna kitu kinachoitwa majazi. Wanazuoni wanasema wa hadha khata, na hili ni kosa. Kusema kwenye Qur'ani hakuna majazi, hili ni kosa kusema hivyo, kwa sababu kuna aya nyingi sana ukiambiwa kuzifasiri utakwama, ukishakataa majazi moja kwa moja. Sheikh ametoa mifano yake, anasema liqaulihi ta'ala, moja katika hizo aya nyingi sana ambazo zinao majazi, yani ameashiria hapa, anasema kauli yake Allah mtukufu anasema jidaran yuridu an yanqadha, katika Suratul Kahfi aya 77, kwamba ukuta unataka kudondoka. Wa nahnu na'lamu, na sisi tunatambua. Sheikh anasema dharurata, ule ulazima wa uhakika, anna aljidara, ya kwamba ukuta, la iradata lahu, hauna utashi, lakini imetumika yuridu, jidara yuridu, ukuta unataka. Unatakaje? Ukuta unataka. Sasa inabidi sasa uone kwamba hapa bwana kuna majazi, sio hakika. Ukuta umemili kudondoka au umeiumbia kudondoka. Was'alil qarya, waqala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema was'ali alqarya, uliza kijiji. Sasa tumesoma vitabu vya balagha, bila shaka tumesoma vitabu vingi, walillahi alhamdu. Mola ajalie kuwa ni katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Hatuna haja ya kueleza eleza mambo ya hadhfu, sijui hapo ijazi hadhfu bikalima ijazi ni nini, kwa sababu tumesoma vitabu vingi vizuri, Balaghatul Wadhihi, Alkafi fil Balagha, na vinginevyo. Kwa hiyo Hilyatul Lubbi Almasun, tumesoma vinginevyo vya balagha. Kwa hiyo inakuwa tunapita tu kwa kuashiria, kwa sababu sio somo rasmi hapa. Sheikh anaashiria kuonesha yale masuala ya majazi, na ukiyataka zaidi urudi kwenye vitabu ambavyo tumevisoma, nadhani bila shaka inafahamika mambo haya. Anasema wa nahnu na'lam, na sisi tunatambua kwamba dharurata, yule ulazima, anna alqaryata, ya kwamba kijiji ama kitongoji au mji, la tukhatabu, kijiji hakizungumzishwi, huwezi kuuliza kijiji. Fadalla ala annahu majaz, imejulisha ya kwamba jambo hilo ni majazi. Na sisi tumesoma majazi zimegawanyika katika sehemu nyingi mno. Katika vitabu hivyo tulivyovisoma vya balagha, ukirudi masomo yako wazi. Fa amma alhaqiqa, ama katika uhalisia, fahiya alaslu fi lugha, nao ndio uhalisia na msingi katika lugha. Wa hadduha, na taarifu yake, kullu lafdhin, ni kila tamko, stumila, limetumika, fima udhiya lahu, katika muweko wake uliowekewa, min ghairi naqlin, pasina kuhamisha. Yani hakika katika lugha ya Kiarabu kama alivyosema, fa amma alhaqiqa fahiya alaslu fi lugha, ndio msingi katika lugha. Uhalisia, kwa sababu ili uende kutumia majazi ni pale imeshindikana kutumia katika hakika, ndio kanuni. Wahadduha, na taarifu yake, kullu lafdhin, ni kila tamko, stomila, limetumika, fima udhiya lahu, katika jinsi muweko wake uliowekewa, min ghairi nakli, pasina kufanya nakli yoyote. Waqila, na inasemekana pia, mastumila ni neno ambalo limetumika, fima stuliha ala takhatubi bihi, katika kule kupataniwa, katika istilahi ya kupatana juu ya kuzungumza, yani kuzungumzishana kupitia neno hilo. Kama vile sisi tumepatana tunaita buku 1000, buku mbili 2000, kwa hamna haja ya tafsiri. Ukimwambia tu mtu nipe buku mbili au buku, anatambua. So, ndio tayari sisi hiyo majazi, hiyo ni majazi sasa hiyo. Waqad yakunu lilhaqiqati majazi, na inaweza kuwa katika hakika pia kuna majazi. Mfano kalbahri, kama bahari inaweza kutumika kwa mtu mwenye elimu, ikawa bahari katika maana nyingi. Kalbahri, kama vile bahari. Hakikatu fil mai almujtamai kathir, ni katika maji yaliyokusanyika mengi. Wa majazun, na inaweza kutumika pia majazi fil farasi, katika farasi. Aljawad, aljawadi ina maana nyingi, lakini aljawadi inakusudiwa pia nini? Farasi. Wa rajul alim, na pia mtu mwanachuoni mwenye maarifa. Fa idha warada lafdhu, litakapokuja tamko kwanza, humila ala alhaqiqati biitlaqihi, hufanyiwa kazi kwa maana hubebwa kupelekwa katika uhalisia wake moja kwa moja, ndio msingi. Wala yuhmalu ala almajazi illa bidalili, wala haliwezi kubebwa kupelekwa katika majazi ila kwa dalili, yani zile karina ambazo zitazoashiria hilo. Nadhani haya mambo yamegusiwa gusiwa hapa pia ni katika masomo ya kibalagha sana. Lazima kuwa kuna karina. Waqad la yakunu lahu majaz, na inaweza kuwa haina majazi. Sio kila neno lazima liwe lina majazi. Wa huwa aktharu allughat, nayo ndio lugha nyingi imejaa hivyo kwamba haina hakika, haina majazi. Fayuhmalu ala ma udhiya lahu, kwa hiyo itabebwa au itafanyiwa kazi katika namna ilivyowekewa. Wa amma almajaz, Ama tunapoelezea majazi, kwa maana kitu kisicho halisi, fahadduhu, taarifu yake, ma nukila, ni kitu ambacho kilichonakiliwa, amma udhia lahu, kutoka katika mweko wake, na watu wakasemeshana kupitia takhatubu bihi, watu wakasemeshana kupitia neno hilo. Wakad yakunu dhalika biziada, inaweza kuwa hiyo majazi katika sura ya kuongezeka neno au herufi, wa nuksani ama kupungua, wa takdimi wa taakhiri, utangulizaji na ucheleweshaji, wa istiara au istiara. Kwa haya yote ni lazima uyajue, na hizi ni fani zimetajwa katika vitabu vya balagha, na walillahi alhamdu tumevisomesha vitabu vya balagha vingi. Kwa hiyo bila shaka tunaelewana katika sura hiyo. Hakuna haja tena ya kuanza kueleza eleza mambo ya kibalagha sana, kwa sababu tumeeleza, tumeshasomesha masomo hayo sana. Faziada, upande wa ziada sasa, mfano kaulihi azza wa jalla, kama kauli yake Allah mtukufu aliposema laisa kamithlihi shay'un, hana mfano wa chochote. Walmaana laisa mithluhu shay, yani Mungu hana mfano yoyote. Walkafu zaida, ile kafu pale ni zaida, imezidi. Lakini tumesoma sisi katika Sharhu Qatru Nada, wanazuoni baadhi wametuambia tusiseme zaida. Hizi zinazokuwa tunasema zaida wameona sio vizuri. Nadhani masomo hayo tumeeleza. Wanuksani, na wengine kuna upungufu, lakini si kwa maana upungufu ukasema kwamba kuna upungufu kwenye Qur'ani au kuna vitu vilivyozidi. Ndio maana kuna istilahi zake ukirudi katika vitabu vya kilugha hivyo tunavyovieleza. Kakaulihi taala, kama kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasalil qarya. Hizi ni ijaz hadhf. Kuna ijaz hadhfu biharf, kuna ijaz hadhfu bikalima, kuna ijaz hadhfu bijumla. Nadhani zote hizi zinafahamika. Wasalil qarya walmuradu ahla qarya, maana yake nakusudia ni watu ndio tuwaulize. Hapo kuna ijaz hadhf bikalima. Kwa hiyo Sheikh anasema fahadhafa almudhaf, akaondosha mudhaf ambao ni ahla, wa aqama, na akasimika ama akaweka almudhafa ilaihi, mudhafa ilaihi maqamahu, katika nafasi yake, nafasi ya mudhaf ambao ni ahla alqarya. Lakini pia kuna takdimu wa taakhiri, lazima ujue kuna wakati mwingine kuna takdimu na taakhiri. Mathalan kwenye Qur'ani sisi tunasoma ile aya wa aqimu salata wa aqimu sala wa atu zaka warka'u ma'a raki'in. Tunasoma simamisheni swala na mtoe zaka na mswali pamoja na wenye kusali, bimaana mswali jamaa pamoja. Ukitizama hii aqimu sala wa atu zaka, ukisoma vizuri kabisa utaona hapa pia kuna takdimu na taakhiri, lakini huwezi kuijua haraka haraka. Hapa hii zaka ukiitizama imekuja imetangulizwa, ambayo ilikuwa haki yake ni kucheleweshwa. Unaweza ukashtuka ukasema vipi tena? Sema naam, kwa sababu kuna kitu muhimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia kakieleza ili swala zetu na zaka zetu na ibada zingine ziwe sawasawa.
Kuna kitu lazima tujiepushe nacho ambao mwenye Allah akakirejesha katika asili. Sasa qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, alafu ndo akaleta walladhina hum lizakati fa'ilun. Kwa nini kaichelewesha zaka? Kwa nini kaichelewesha zaka hapa? Katanguliza nini baada ya swala katika kujiepusha na laghau? Ndio kanuni, kwa sababu Mungu angesema akairudisha katika kaida ambayo tumeshazoea, aqimu sala wa atu zaka, lakini kasema qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Angesema walladhina hum anil angesema walladhina hum lizakati fa'ilun, alafu ndo akaleta aya zingine. Lakini hapa kaiweka pembeni sasa kwanza zaka, alafu akakokota kitu ambacho ni msingi tu watu tunapofeli hivi baina ya sala unayoisali, hapa katikati, kabla hujaenda kwenye zaka, katika saumu, katika nini, unafanya nini hapa? Unajiepusha na nini? Hapo ndo tunafeli. Lagha inakusanya uchafu wote, unatakiwa wewe ujiepushe kutoka kwenye sala. Kuna vitu uchane navyo kabisa. Haya, takdimu wa taakhiri, hapo nilikuwa nimegusia kidogo katika hayo. Ka kaulihi taala, kama kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, walladhi akhraja almar'a, anaeleza takdimu wa taakhiri, faj'alahu ghuthaan ahwa. Walmuradu bihi, muradi wa aya hiyo, akhraja almar'a ahwa faj'alahu ghuthaan, ilikuwa aya iseme hivyo. Kwa qaddama wa akhara, ametanguliza na amechelewesha. Wal istiara, na kuna kitu kinaitwa istiara. Istiara ni kuazima. Ehe, na hayo pia tumesema ni masomo, unarudi katika vitabu vya balagha ambayo tumesomesha somesha, unapitia pitia mwenyewe kwa sababu ni vitu ambavyo viko wazi. Kaulihi taala, kama kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema, jidaran jidaran yuridu an yanqadda, fastiara fihi, istiara ndani ya aya hiyo, lafdha alirada, ni tamko la utashi na ukuta huwezi kutaka. Wama min majazi, na hakuna majazi yoyote, illa walahu haqiqa, ni lazima ina hakika yake. Qad nukila anha, iliyonakiliwa kutoka hapo katika hakika, kwa sababu hakika majazi inatoka katika hakika. Lianna qad bayanna, kwani hakika tumebainisha, anna almajaza, kwamba majazi ma ni jambo ambalo nukila, lililonakiliwa, amma udhiya lahu, kutoka katika kile ambacho kilichowekewa katika mweko wake wa asili, wa huwa alhaqiqa. Kwa kila majazi ina hakika yake. Ukirudi nyuma katika vitabu tumevisoma, unaweza kuchukua pia tashilul usuli ila fahmi ilmi al-usul, au ile usul min ilmi usul ya Sheikh Uthaymeen tumesomesha, ama unaweza kurudi katika usul fiqhi ya Wahba Zahili au Zuhaili, unaweza kukuta ya maneno yamerudiwa na kumbukumbu kama kitu kama hicho. Anasema faslu wa yu'rafu almajazu min alhaqiqa biwujuhi. Wa yu'rafu almajazu, majazi hutambulikanwa, min alhaqiqati, kutoka katika halisi, biwujuhi, kwa njia mbalimbali. Minha, miongoni mwa hayo, ayusarrihu Niiwekwe wazi, bi annahu majaz, kwamba ni majaz. Waqad bayyana ahlu lugha, wamebainisha watu wa lugha, dhalika, jambo hilo. Wa minha, na miongoni mwake, an yustamala lafdhun, hutumika tamko, fima la yasbiqu ila alfahm, katika jambo ambalo halitangulii kwenye akili likitamkwa, inda samaihi, wakati wa kulisikiliza. Mfano ka kaulihim, wametolea mfano kama kauli yao, fil balidi, kunako mtu mjinga mjinga punguani, sema himar, punda. Mtu anaitwa punda we, lakini ukimtizama hana mkia, punda yani sio vipi bwana, ehe, yani ile maana haifiki katika fahamu wakati unasikia, kwa sababu ukimtizama mbona sio punda, kwa maana ya kwamba viungo vyake, hali yake, ngozi yake ni mnyama. Nadhani haya tulishasoma katika Alkafi fil Balagha, katika kuelezea maswala yale ya tashbihi, maswala hayo yameelezwa elezwa sana mpaka Mwenyezi Mungu akatuletea kamathali lhimar yahmilu asfara ni katika wanazuoni wakatuwekea hiyo aya kutufafanulia pale, aya nyingi watuletea katika Alkafi fil Balagha, na mifano kama hii tumesoma katika Balagha, Balaghatul Wadih. Haya, anasema wa fil ablahi, na katika ablahi. Ablahi pia ni mtu punguani vile vile, ambao tais, ambao ni dume la mbuzi. Wa minha, na miongoni mwa hayo pia, anyusafa shay, ni kukipa sifa kitu au kukielezea kitu, au yusama bima yastahilu wujuduhu, au kuitwa kwa kitu ambacho hakiwezekani upatikanaji wake. Mfano wasalil qarya, hawezi kuuliza kijiji. Wa minha, miongoni mwa hayo, alla yajria, ni kuto kupita, wala yatarida, wala kuto kuendana, kuenea yani. Kaulihim, kama kauli yao, fi rajuli thaqili, kunako mtu mzito, umwite jabali, huyu ni jabal, yani mtu mzito, yani unakusudia. Thumma, kisha, la yuqalu dhalika, halisemwi hilo, fi ghairihi, katika kinginecho. Wa fi tawili, kwa mtu mrefu useme nakhala, mtende huyu. Wala yuqalu dhalika fi ghairi adami, ikawa isemu hilo nje ya wanadamu. Wa minha, miongoni mwa hayo, alla yutasarrafa fi mastumila fihi, isifanyiwe matumizi katika kile ambacho kilichotumika ndani yake, katasarufihi, kama kutumika kwake, fi maudhia lahu hakika, katika jinsi ilivyowekewa mweko wake wa uhalisia. Kal amri fi maana alfil la taqulu fihi amara ya'mur kama taqulu fi al-amri bimaana alqaul. Nadhani hayo tulishasema sema huko nyuma. Babu bayani alwujuhi allati tuukhadhu minha alasma wallughat, mlango unaobainisha njia mbalimbali ambazo huchukuliwa kutokana nazo majina na mambo ya lugha. I'lam, Sheikh anaendelea kutuambia fahamu, anna alasmaa wallughat, kwamba majina na lugha, tuukhadhu, huchukuliwa na kufanyiwa kazi, min arba'i jihati, kutoka katika pande nne. Min lugha, za lugha, min lugha, sehemu ya kwanza kwenye lugha, wal urf, sehemu ya pili katika mila na tamaduni na urfu za watu yani, Washaru, na katika sheria, walqiyas, na qiyas. Ataanza upande wa lugha. Fa amma lughatu, ama upande wa lugha, fahiya ma, nayo ni jambo ambalo takhataba bihi alarabu, wamezungumzishana kwayo Waarabu, min allughati, kutokana na mambo ya lugha. Wa hiya ala dharbain, nayo yapo katika sura mbili, sampuli mbili. Faminhum, miongoni mwayo, ma yufidu maana wahida, yapo yanayofidisha maana moja. Fayuhmalu ala ma udhiya lahu lafdhun, itabebwa na kupelekwa katika namna ilivyowekewa tamko, yani itafanyiwa kazi katika sura kama hiyo. Karrajuli walfarasi, kama vile useme mtu, farasi, watamri, tende, walburri, ngano, wa ghairu dhalika, na yasiokuwa hayo mengineyo. Wa minhu, na miongoni mwayo, ma yufidu maani, lipo neno moja linafidisha maana nyingi sana. Wa huwa ala dharbaini, nayo yapo katika sura mbili. Na hapa ni vizuri pia kwa kuwa japo sio mageni, tumeshasoma soma huko nyuma, lakini tunasisitiza, na hapa ndio kuwa makini sana katika upande wa fasiri, kufasiri kitabu, kufasiri ya ilmu, yani ujue vitu kama hivi. Ahaduhuma, moja katika hayo, ma yufidu maani muttafiqa, ni ile ambayo inakufidisha maana ambazo zinazoenda sambamba, zimewafikiana. Mfano kallauni, tuzungumzie rangi. Ukisema neno hili rangi, sema tu rangi hivyo hivyo, naomba rangi, ukimwambia mtu hivyo utakuwa umemchanganya, kwa sababu hili neno linakusanya, yatanawalu, yani linakusanya neno hili asawada, weusi, walbayadha, weupe, wasairi alwani, na rangi zinginezo. Kwa ukisema tunaomba rangi, ili neno launi linakusanya rangi nyingi, kwa hiyo unakuwa umeleta utata. Kwa hiyo na haya ni ndio maana vile vile katika aya, katika hadithi inaweza kuwa neno moja lakini likawa lina tafsiri nyingi. Sasa unatakiwa ujue kwamba tafsiri gani ina mata hapa, lakini kama utataka kutafsiri kwa uzoefu wako wa tafsiri ya ile unayojua, unaweza kujikuta ukaleta shida. Na neno lingine mfano walmushriki, ukisema mushriki, huyu ni mshirikina bwana. Ushirikina una maana nyingi, unaweza kuleta matatizo. Neno mushrik ni neno ambalo linakusanya maana nyingi. Huyu ni mshirikina. Anasema yatanawalu yahudiyu wanasraniyu, inamkusanya Yahudi, inamkusanya Nasara na wengineo. Kwa fayuhmalu ala jamii ma yatanawaluhu lafdhu, itakusanywa katika jumla yale ambayo inaodili lile tamko, imma ala sabili ljami, ima katika njia ya kukusanya, inkana lafdhu, ikiwa lile tamko, yaktadhi ljamii, inahukumia, inapelekea ni kukusanya zote hizo maana, au ala kulli wahidi minhu, au katika kila moja miongoni mwayo, ala sabili albadal, katika njia ya badala. In lam yaktadhi lafdhu aljamii, ikiwa haijahukumia ile tamko kukusanya zile maana zote. Illa an yadulla dalilu, ila pale inapodulisha dalili, ala anna almurada bihi, kwamba muradi ya jambo hilo shay'un muayyan, shay'un biainihi, ni kitu kwa yani uhalisia wake, kwamba ni hichi. Fayuhmalu ala ma dalla alayhi dalil, kwa itapelekwa na kufanyiwa kazi katika kile ambacho kilichojulisha juu yake dalili. Wathani ya pili, ma yufidu maani mukhtalifa, ipo ambayo inafidisha maana tofauti tofauti, yani neno moja linakuwa lina maana tofauti tofauti pia. Kalbaidha, kama useme baidha, yai. Sasa hii baidha, so kila baidha ni yai. Shekhe anasema inaweza ikawa neno hilo taqau ala alkhudha, linaingia taqau ala alkhudha, linaingia katika kofia ya askari ile ni kuzuia silaha ambao wanavaga wanajeshi katika vita.
Wa baidhi dajaja, lakini ikawa hiyo ni unakusudia yai la kuku. Baidhi ni kofia, helmet, tunasema helmet kama wale wa pikipiki, baidhi. Wa baidhu naami, yai la mbuni pia ni hivyo. Walqaru au walquru, ile muda wa inaweza kuwa ni usafi ama kwa maana ya damu, kama Sheikh alisema yaqau ala alhaidhi watuhuri, inapatikana kwa maana ya hedhi au ya usafi. Fa in dalla dalilu, ikiwa itajulisha dalili ala anna almurada bihi wahidun minhuma, kwamba muradi ni moja katika hizo maana, biainihi, kwa yani ule ulazima wake, kwa maana kwamba kwa dhati yake kwamba ni hapa, humila alaihi, itachukua ile maana kupelekwa kule. Wa in dalla dalilu ala anna almurada bihi ahaduhuma walam yuayyan, kama ikiwa itajulisha dalili ya kwamba muradi ya neno hilo ahaduhuma ni moja katika hizo maana, lakini walam yuayyan, haikuainishwa, lam yuhmal ala wahidi minhuma, haipelekwi katika yoyote, itabashwa hivyo hivyo, illa bidalili, isipokuwa kwa dalili. Idh, kwa vile laisa ahaduhuma, hakuna mojawapo katika hizo maana, biaula, kuwa ni bora min al-akhari, kuliko maana nyingine. Mithali hakuna dalili kuonyesha hilo. Wa in lam yadulla dalilu, ikiwa ikujulisha dalili ala wahidi minhuma, humila alaihima, zitafanyiwa kazi zote mbili pia. Waqala ashabu Abu Hanifa, wanafunzi wa Abu Hanifa wamesema, wa baadhi almu'tazila, na baadhi ya Mu'tazila, la yajuzu hamlu lafdhati alwahida, haifai kulibeba na kulitumia tamko moja, ala maanayain mukhtalifaini, juu ya maana mbili zimezotofautiana. Wadalilu ala jawazi dhalika, na dalili ya kujuzu hilo, annahu la tunafia baina almaanayain, hakuna kupingana na kukatana baina ya zote maana hizo mbili. Wallafdhu, na tamko, yahtamiluhuma, linakusanya linabeba hayo yote. Fawajaba alhamdu alaihima, kwa ni wajibu kuyafanyia kazi yote mawili, kama kulna, kama tulivyosema, fil qismi alladhi qablahu, katika kipengele au kigawanyo ambacho kilicho kabla yake. Kwa kuna ihtilafu hapo katika kufanyia kazi sura kama hizo. Lakini pia anasema shekhe, faslu wa amma al-urf, ama tunapoelezea urf, fahuwa ma ghalaba alistimalu fihi, nao ni jambo ambalo lilozidia katika matumizi ndani yake, ala maudhi lahu fi lugha, kwa jinsi ilivyowekewa katika halisi yake katika lugha, bihaithu, kwa namna, idha utliqa, linapotumiwa, sabaqa alfahmu ila ma ghalaba alaihi, ufahamu unatangulia katika kile kilichozudia juu yake, duna maudhi lahu, kinyume na nje na vile ilivyowekewa katika uhalisia wake. Mfano kadabati, mfano kama mnyama, neno kalma idaba udhiya fil asli, iliwekwa katika asili kabisa ya maweko ya lugha, likulli ma dabba, kwa kile kinachotambaa na kutembea ardhini. Thumma, kisha baadaye, ghalaba alaihi listimalu fil farsi, imezidia matumizi yake katika farasi. Ikitaja dabba ni mnyama. Na neno lingine alghait, choo kubwa. Udhiya fil asli lilmawdhi'i almutmainni min alardhi, iliwekwa katika msingi ni maeneo yaliyotulizana katika ardhi, ndio inaitwa ghait. Leo ukisema ghait ni eneo lililotulizana, mtu anaweza kushangaa, mtu anajua ni kinyesi, lakini kumbe hii ghait asili yake kabisa ilikuwa ni eneo lililotulizana, kama tulivyosoma kwenye vitabu vilivyopita huko nyuma. Maneno haya yamerudia rudia. Tunachoangalia ni zile tu baadhi ya fawaidi, lakini nadhani bila shaka tumesoma katika vitabu vya usuli vingi, na hichi sijui cha 7 sijui cha 8. Thumma ghalaba alaihi listimalu, kisha imezidia juu yake matumizi, fima yakhruju min al-insan, katika kile ambacho kinachotoka kwa mwanadamu, kinyesi.
Fayasiru haqiqatan, ikaishilizia na kuwa kwamba ni uhalisia, fi ma ghalaba alaihi, ikawa ni hakika sasa katika kile kilichozidia katika matumizi yake. Tunasema ghait inakuwa sio sehemu tena iliyotulizana ya starehe, inakuwa ni kwa maana sasa ya kinyesi. Fa idha utlika, itapotamkwa sasa, humila ala ma yathbutu lahu min al-urf, huenda kutumiwa kwa maana hubebwa na kufanyiwa kazi katika kile kilichothibiti katika mila na tamaduni. Leo ukimwambia mtu lete buku, anakuletea kwa sababu anajua buku ni nini. Ndio imeenea saizi ni 1000 na mengineyo mengi. Faslu nyingine ambayo tunasema wa amma shar'u, ama katika sheria sasa, kusema katika sheria, fahuwa ma ghalaba shar'u fihi, nayo jambo ambalo limezidia sheria ndani yake, ala ma udhiya lahu lafdhun, kwa jinsi ilivyowekewa katika msingi wake tamko, fi lugha, katika lugha, bihaithu, kwa namna, idha utlika, inapotumiwa kwa maana kutamkwa, lam yufaham minhu, hakufahamiki kutoka katika neno hilo, illa ma ghalaba alaihi shar'a, isipokuwa kile kilichozidia juu yake sheria. Kasala, mfano sala, ismu lidua, ni jina la dua, fi lugha, katika lugha sala. Thumma juila, kisha limejaliwa, fi shar'i, katika sheria, isman, ni jina, lihadhihi alafali almarufa, ya hivi vitendo vinavyofahamika, kurukuu na kusujudu. Walhaji, lakini pia neno ile hija, yani neno haji, ismu ni jina lilqasdi, ya kukusudia. Thumma nukila, kisha likahamishwa, fi shari, katika sheria, ila hadhihi alafali, kwenda kwenye hivi vitendo ambavyo sai, Safa na Marwa, kusimama Arafa, sijui nini. Fasara haqiqatan, ikawa ni uhalisia wake, fi ma ghalaba alayhi sharu, katika ile iliyozidia juu yake katika sheria. Fa idha utlika, linapotamkwa na kutumiwa, humila, hubebwa na kufanyiwa kazi, ala ma thabata lahu, kwa yale yaliyothibiti kwake, min urfi shari, katika urfu ya kisheria, kutokana na sheria. Lakini wa min ashabina, wapo katika miongoni mwa jamaa zetu, kama tulivyosema shekhe, hichi kitabu anaashiria zile khilafu khilafu. Wapo katika jamaa zetu man qala, waliosema laisa fil asma'i, hakuna katika majina, shay'un, chochote, manqulun, kilichonakiliwa, ila shari, kwenda katika sheria, bal kulluha, bali yote, mubqa, imeachwa na kubakia, ala maudhuiha, juu ya maeneo yake, fi lugha, katika lugha, mweko yake yani. Fasalatu, swala, ismu lidua, ni jina la dua. Wa innama rukuu wasujudu ziyadatun, hii maswala ya kurukuu, kusujudu, kuinama na kuinuka na nini ni ziada, udhifat, imefanyiwa nyongeza ama imeungiwa, ila sala, katika sala, walaisat mina sala, na si katika sala. Tazamo ya watu hiyo, alafu unataka kutoa ikhtilafu. Kama udhifa ilaiha tahara, kama ilivyoongezewa na kuungiwa katika usafi, walaisat minha, sio katika sala. Wakadhalika alhajju, hivyo hivyo hija, ismun lilqasdi, ni jina la kukusudia. Watawafu wasayu, zile masuala ya tawafu, kuenda sai, ziyadatun, hiyo ni ziada, ni nyongeza, udhifat, imeungiwa, ila alhaji, katika ibada ya haji. Walaisat min alhaji, na si katika haji. Fa idha utlika ismu sala, kwa hiyo linapotajwa jina sala, humila ala dua, linabebwa kwa maana ya dua. Nani angekuelewa kwamba mimi ndio naswali saizi, kumbe unakusudia mimi naomba dua? Ingekuwa ni vigumu sana. Wa idha utlika ismu alhaji, inapotumika neno jina la haj, humila ala qasdi, maana yake kukusudia. Wa huwa qaulu al-ash'ariyya, na hii ni kauli ya Maasharia. Wal awwalu asahu, na kauli ya kwanza ndio sahihi zaidi. Wadalilu alaihi, na dalili juu yake, anna hadhihi alasmaa, kwamba haya majina, idha utliqat, pindi yanapotumiwa, fi shari, katika sheria, Lam yuqal minha almaani, hazifahamiki zile maana allati ambazo udhiat laha fi lugha, zilizowekwa katika lugha. Fadalla ala annaha manqula, inajulisha juu ya kwamba hayo yamenakiliwa. Faslun. Idha warada lafdhu, linapokuja tamko qad udhiya fi lughati limana, imeshawekwa katika lugha kwa maana fulani. Wa fil urfi limana, na katika urfu pia kuna maana fulani. Humila ala ma thabata lahu fil urfi, itaenda kufanyiwa kazi kwama itabebwa na kwenda kufanyiwa kazi katika yale yaliyothibiti katika urfu. Liannahu tari, kwa sababu hiyo imezukia ala lugha, katika lugha. Fakana alhukmu lahu, itakuwa hukum katika jambo hilo. Wa in kana qad udhiya fi lughati limana, lakini ikiwa imewekewa katika lugha kwa ajili ya maana fulani. Wa fi shar'i limana, na katika sheria kwa maana fulani. Humila ala urfi shar'i, itapelekwa katika urfu ya kisheria. Liannahu tari'un, kwa sababu hiyo imezuka ala lugha, katika lugha. Wa lianna qasda bayanu hukmi shari, kwa sababu makusudio ni kubainisha hukumu ya kisheria. Fahamlu alaihi aula, kwa kufanyia kazi juu yake inakuwa ni bora zaidi. Faslun. Wa amma alqiyasu, ama qiyas, fahuwa mithlu tasmiyati liwat, ni mfano wa kutumia wa kuita liwat zina. Qiyasan ala wata'i nisa, wa kupimia juu ya kuingilia wanawake. Wa tasmiyati nabithi, na kuita pombe ya kienyeji khamran, kwamba ni pombe halisi. Qiyasan, nabidhi wengine wanasema bia. Qiyasan, kwa kupimia ala asiri al-anab, ile pombe ambayo inakuwa imetengenezwa kwa juisi ya kutoa na kukamua nini, zabibu, ambayo asili ndio ilikuwa hiyo. Waqad ikhtalafa ashabuna fihi, wametofautiana jamaa zetu ndani yake. Faminhum man qala, wapo waliosema yajuzu ithbatu al-asma, yajuzu kuthibitisha majina walughat na lugha bilqiyas, kupitia qiyasi. Wa huwa qawlu Abil Abbas, nayo ni kauli ya Abi Abbas wa Abi Ali ibn Abi Huraira. Wa minhum man qala, wapo miongoni mwa waliosema la yajuzu dhalika alfailu wal awwal asahu, na kwanza ni kauli sahihi zaidi. Lianna alaraba, kwa kuwa Waarabu sammat ma kana fi zamaniha, waliita yale yaliyokuwa katika zama zake, min alayani, katika vitu, biasmai, kwa majina. Thumma, kisha nqaradhu, wakaondoka, kwa maana dunia yao muda wao ukawa imeisha, wamekufa. Au inqaradat tilka alayan, au vikamalizika vile vitu vikapotea vikasambaratika. Wa ajmaa nnas, wakakubaliana watu, ala tasmiyati amthaliha, juu ya kuita mfano wake, bitilka alasmai, kwa majina yale. Fadalla, ikajulisha ala annahum, kwamba juu ya wao, qad qasamuha, wameyapimia ala alayani, juu ya vyombo au ya vitu lati ambavyo samauha, walioviita. Insha Allah, alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tutakoma hapo. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie haya ni katika mizani ya mema yetu duniani na kesho akhera. Na mahala popote penye kuhitajia kuuliza, basi mtauliza inshallah. Na bila shaka kwa kuwa mengi tumeshasoma, ndio maana sioni maswali, ndio maana sioni maswali kwa sababu vitabu vingi na vigumu vigumu tumeshavisoma inshallah. Hivi tunavisoma kwa ajili ya kuongeza baadhi ya nukat fulani fulani inshallah taala. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Walhamdulillah.